Hadi za ndani eh?
Peleka mzigo wote.
Wote.
Ngoja, mimi nikivaa za ndani utaniona?
Hata boxer.
Au ukuta umevaa ndani afu kata K imeonekana.
Si mara nyingi ndo mnavaa afu zinaonekana wakati mwingine
Hapo ndo vijana wake.
Mjomba sasa, mjomba vua hapo hapo, vua hapo.
Hapo ndo amesema vijana ukikutana naye ndo atakuwa na wanachukua kwa mujibu wa sheria.
kwamba
Kuna mwaka fulani bana isha kupigwa operation hii. Huyu afande gani ana udevu hivi? Umeona kumbe kanunua zake mtumbani. Wakapita pale rangi tatu. Wa! Maduka watu wafunga lale mbele. Wengine wanaacha maduka yao wazi wanalala mbele. Wenye nguo zote wanazipitia.
Kuja kuchukua mzigo.
Kuja kuchukua mzigo wao.
wanazikusanya.
Watu wanaacha maduka wanalala mbele. Sasa safari hii kanali ametoa wiki moja.
Wiki moja.
Ndio eh? Ametoa wiki moja Luteni Kanali Gaudentius Silonda kwamba wasilisheni mzigo kwa wahusika.
Taka mzigo. Kwa usiku. Tikisa nchi kuanzia Oktoba, ukurasa wa 4. TTCL kujizatiti kuboresha mkongo wa taifa, ukurasa huo wa 4 pia ukiwa na taarifa hiyo kinaga ubaga. Majaliwa azidi kuanika mikakati ya Rais Samia. Hii ni taarifa iko hapa. Trump asusia mdahalo wa wagombea urais wa Republican, ukurasa 19 ukiwa na taarifa hiyo kwa kina. Mikopo ya mifumo ya gesi kwa taasisi sasa nje nje. Ni habari imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kwenye mazungumzo na rais wa China Xi Jinping kando ya mkutano wa BRICS unaofanyika jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Maanake mama alisafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuhudhuria pia mkutano huo.
Yes. Naam.
Sasa inatoka kanisa la KKKT Tanzania, wanasema mabadiliko ya kishindo KKKT, dayosisi zote kuendeshwa na katiba moja, yapitishwa kwa kura 214, yatajwa kumaliza migogoro, kuleta utulivu. Mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. Wamefafanua kwa kina kwamba 1963 mwaka ambao KKKT ilianzishwa baada ya makanisa 7 ya Kiluteri kuamua kuungana na kushirikiana. Ukurasa wa 4 wakiandika taarifa hii kinaga ubaga. Lakini kuna habari inaandika hapa, imani potofu, elimu bado mwiba, vita vya kutokomeza malaria.
Oh.
Vita vya kutokomeza malaria.
Amerogwa huyo. Kumbe hajalala kwenye chandarua.
Chandarua.
Kumbe nyumbani kwake nje tu ya nyumba kuna vinyasi-nyasi vyenye kuzalisha mazalia ya mbu.
Ni wodi ya wazazi.
Kuna vinyasi vya kuzalisha mazalia ya mbu.
Hapo.
Umeona? Alafu chandarua anaenda kufugia kuku au bustani, alafu yeye analala bila chandarua.
Au bustani, Nasema hizi zinamaliza nguvu za kiume. Kwa utafiti gani ndugu yangu wewe? Chandarua hizi watu wote wanatumia. Wewe unaletea bana, we utakufa mahali haya. We ndo huyo. Chandarua hizi zinamaliza nguvu za kiume.
Alafu kapigwa na malaria
Hatujui ameweka dawa gani huko.
Alafu wanajifanya wanajenga hoja. We Marekani atoe chandarua Biden, Marekani
Bure.
Alete huko.
akuletee wewe magima.
Alafu sasa akija kupigwa na malaria wanaanza bibi yake bana huyo nani bana.
Lazima zina jambo. Malaria ndio.
Babu yake bana huyo nani nini.
Tena wanamtisha ukizeeka tu nyumbani unasikia anamaliza watu huyo.
Basi. Umeona? Lakini kumbe umeona?
Malaria hapa ukipata uponi. Kumbe anawatandika kweli, mnalala bila kabisa.
Kumbe yanawatandika kweli kweli. Lala bila chandarua.
Sasa gazeti limeandika hapa kwamba imani potofu, elimu bado mwiba, vita vya kutokomeza malaria. Lakini kuna habari inasema Mtanzania aliyetekwa Nigeria aachiwa huru, baba mzazi afunguka. Hii ni kutoka Dar es Salaam, siku moja baada ya kuachiwa huru kwa Melchiori Mahenini mwenye umri wa miaka 27, Mtanzania aliyekuwa ametekwa nyara nchini Nigeria. Baba mzazi wa kijana huyo Dominic Mahanini amezungumza. Taarifa ipo ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Jana tulimkumbuka hapa. Unakumbuka jana?
Jana asubuhi.
Tulimkumbuka
Alafu jana asubuhi wakati tunamkumbuka taarifa ikatoka nafikiri saa 6 hivi, wameachiwa.
saa 6 hivi kwamba wameachiwa.
Nikasema kumbe tulikuwa tunaishi naye na sisi katika fikra zetu.
Wameachiwa huru.
Fikra zetu si dua tu, hela ya
Dua.
Fratei.
kukulipia kwa wale mabwana.
Anaitwa Fratei?
Ni Frateri.
Ni Frateri,
Sio jina
Frateri.
sio jina lake, ni nafasi.
lake ila Frateri. Ni nafasi ambayo iko Roman Catholic.
Ni nafasi. Mambo haya.
Alikuwa yeye na Traore.
Umeona? Na Traore, umeona Frateri.
Frateri Traore kutoka Burkinabe.
Umeona? Kutoka Burkina. Kwa hiyo mtu mwingine akisema Frateri anaweza kusema ndo anaitwa Frateri, ila hii ni nafasi ya ambazo zinapatikana kwa Roma.
Nafasi.
Yaani wakati wa seminari fulani hivi unakwenda Frateri fulani kabla ya kufikia hatua fulani ya upadri na kadhalika.
Frateri huyu.
Lakini tushukuru, huenda wazazi walezi walikuwa wapate hata usingizi.
Yes,
Huwezi kupata
Hawezi
huwezi kupata
usingizi.
kupata, maana hujui ndugu yako
usingizi.
Huwezi kupata usingizi
yupo kwenye mazingira gani, yupo
Huwezi kupata usingizi.
ana.
kwenye hali gani huko, lakini kama wamemwachia huru na hatujaambiwa kwamba amelipa fidia ama nini, tumeambiwa tu kwamba ameachiwa huru.
Hawajasema japo
Lakini sisi tunashukuru kama amelipa fidia
Vyovyote vile, lakini sisi tunashukuru kwamba wamemwachia
amerejea hai.
na yupo salama.
akiwa mzima kabisa.
Sababu alitaka milioni 325.
Andika taarifa hii. Lakini ajira ya Mariam yaleta kicheko kwa watumishi wanaojifungua. Mwanamke aliyejitolea kukumbatia watoto njiti huyu Mariam Makabungu mwenye umri wa miaka 25 amegeuka faraja kwa watumishi wanaojifungua.
Anawasaidia pia.
Maka unajua ile mwanzo ilikuwa yeye alijitolea kukumbatia wale watoto ambao wazazi ndio ambao unakuta mama amejifungua ameamua kuondoka, lakini huyu mtoto
Hawajatimia njiti wale.
Ametelekeza mtoto.
ametelekeza mtoto, alienda akaona do, hapa kuna haja ya mimi na wajibu hapa.
Kutoa msaada.
Akaenda, hataki malipo, hataki nini, kaacha shughuli zake, kaacha familia yake, kaenda. Watu wakamuona, wakampa ajira ya kudumu.
Mheshimiwa Rais naye mbali na ajira pia alimshika mkono.
Mheshimiwa Rais akamshika mkono kwamba kazi hizi, majitoleo haya ndiyo tunayoyahitaji katika taifa letu. Kwa sababu yeye alijitolea, hata kama asingepewa asingemlaumu yoyote, lakini alipopewa anashukuru.
Alijitolea.
Sasa kuna watumishi basi akizaa njiti anasema mimi ngoja nikapambane kwanza, wewe mama endelea kukumbatia kumbatia kijana wangu.
Huenda wanamshika mkono pia nao hao pia.
Sasa hapo tena utamwacha hivi hivi?
Kwamba hapa hawezi kumwacha hivi hivi.
Hapo lazima maokoto.
Maokoto. Kwa lazima maokoto ya
Hapo maokoto lazima.
Lazima wamshike mkono hapo.
Sasa mbona Bi Mariam leo mtoto yule amembana?
amemkumbatia sana.
Kumbe maokoto.
Wasala, tunahitaji watu wengi ambao wanamtazama kama Bi Mariam wa kujitoa kwa ajili ya maisha ya wengine bila kujali malipo.
Ya wengine.
Maana unajua watu wengi mpaka asimamie jambo lako ni aone shekeli.
Sana. Kwa mfano, hata kwa mfano ukitokea umepata changamoto yote na mgonjwa hospitali, halafu anatakiwa kuongezewa damu.
Ndio.
Ndio eh? Ukini labda ninyi ambao mko pale hospitali mmepimwa wote na damu zenu haziendani.
Haziendani.
Ndio eh? Ukamkuta Onesmo amekatiza, bana samahani brother, bwana na changamoto bana, na shida bana na mgonjwa wangu nataka damu, tafadhali naomba tuone kama tunaweza tukatusaidia.
Msaidie.
Una shilingi ngapi? Sijui umeelewa? Yaani jambo la kwanza una shilingi
Una shilingi ngapi?
Ngapi?
Yes, lakini haujasema okay twende nikakusaidia. Una shilingi ngapi? Lakini Bi Mariam yeye hakujali wala kutazama mzazi au hospitali mna shilingi ngapi.
Wewe una shilingi ngapi?
Yeye aliguswa.
Akawataka tena wasio na wazazi.
Yeye akataka wale ambao hawana shilingi ngapi kabisa, kwa sababu hawana wazazi wametelekeza, akaenda kuwakumbatia. Lakini pia hawezi kumzuia
Wewe uache watoto, mume upo hospitali.
mume wake wakati mwingine anafanya usafi nyumbani, anawaandaa watoto, sijui anawaogesha, kuwapeleka shule. Mke wake amekwenda kukumbatia
We wachache sana.
Watoto.
wakati sio ajira yake, sio kwake,
Alafu watoto sio wa kwake.
Sio wala sio dada yako.
sio ndugu yake, tuseme hivyo.
Maana utasikia huku kwa utasikia kwani wewe
Umeona?
Unachohangaika wewe nini?
ndio mama huruma.
Kwa hiyo pia hata pongezi.
Maana unajua Watanzania kwa kukatishana tamaa.
Hata pongezi kwa mume wake.
Majira, gazeti huru la kila siku, wanasema JWTZ yatoa siku 7 za kujisalimisha, ni kwa wote wenye sare za jeshi hilo au kufanana nazo. Agizo la zikumba baadhi ya taasisi, wafanya biashara na wasanii. Makijana alisema pale unakuta kuna watu ni wasanii, tunawapenda wasanii wetu, lakini unakuta huyu mtu yupo stejini pale kwenye sehemu yake ya kazi, yeye naye ndio jeshi, amekula zake combat.
Amekula zake combat.
Anasema Siku 7.
Sasa
Siku 7 mzigo mlete. Kama sio kwa kitongoji, peleka kituo cha polisi kilicho jirani nawe. Kama sio kwa kitongoji, kama sio kituo cha polisi, peleka Chandamali. Sehemu yoyote iliyo kwa jirani nawe.
Ni kuongezea hapo alichokisema Na nukuu Elewana vizuri
Ilonda.
Ndio.
Nimempenda sana Ilonda.
Umemkubali?
Nimemkubali.
Ana baya.
Ana baya.
Na nukuu.
Ndio.
Kwetu sisi kwenye makambi ya jeshi.
Ndio.
Atakayeleta hizo nguo, iwe viatu, iwe begi, iwe nini, tunamkaribisha sana. Hakuna mahojiano naye. Yaani bwana Mabonde, ukibeba kile kiatu chako, ile buti lako, ukalipeleka. Bwana asante sana.
Hakuna mahojiano.
Hakuna mahojiano.
Ndio.
Umeona?
Wala haulizi umekitoa wapi.
Hakuna kuulizwa maswali kwamba umekitoa wapi. Maelekezo tumeshatoa nchi nzima. Ndani ya siku 7 atakayewasilisha hatutakuuliza umeipata wapi wala unafanya matumizi gani. Na ukifika muda wa chai, twende sawa sawa Na ikitokea umepeleka muda wa chai, si ndio? Tutakunywa naye chai.
Tutafurahi kwa pamoja.
Tutamsindikiza. Akifika muda wa chai imeisha, tutampa maji na tutamkaribisha na kumwambia ndugu yetu, tunakushukuru kwa kutunga mkono mkutano wetu wa tarehe 24, umeutendea haki.
Ndio. Kabisa kabisa.
Vizia bila saa nne, saa nne. Chai si saa nne.
Saa nne.
Wewe beba kombati lako. Sio leo ulikuwa unapiga. Ile fence, begi.
Begi, soksi. Maana kuna wengine soksi za kijeshi.
Peleka si Chandamali au kule Mlale, ambie jamani, utakunywa chai,
Utaenjoy. Kitaka cha
na utasindikizwa bwana safari.
Huru la kila siku ya ndio habari uza. JWTZ yatoa siku 7 za kujisalimisha ni kwa wote wenye sare za jeshi hilo au kufanana na hizo. Agizo la zikumba baadhi ya taasisi, wafanya biashara na wasanii. Sema mtu anakuta dukani kwake ni utafikiri duka la jeshi.
Unaweza
Suruali, traki ni jeshi.
Jeshi tu zimepangwa hapo.
Military shop. Unasema huyu store ana vifaru huyu. Maana mabegi.
Unaweza kuta kule ndani ana AK-47.
Unasema, huyu ana AK-47 ndani. Taasisi zingine ndio unakuta hiyo wanapiga sema leo tutatoka kijeshi jeshi, taasisi nzima wote makoti ya kijeshi. Ukikutana nao kama kamandi fulani hivi. Sema hii. Sasa amesema ndani ya siku 7 mrudishe. Jana kuanzia jana
Kuanzia jana.
Kwanza siku ya kwanza leo.
Leo siku ya kwanza. Kwa hiyo mrejeshe.
Kwa wazee, wewe kama unao mzigo, saa nne saa nne jeshini unakunywa chai.
Bwana.
Wapelekee chai pale jeshini.
Peleka mzigo.
Lakini hata kituo cha polisi make wameweka machaguo mengi.
Hata kituo cha polisi.
Maana watu wanasema ukienda kule wamesema peleka na utafanywa chochote.
Wala utaulizwa.
Lakini